Niongee na kanisa. Nisikilize wewe ulioko mtandaoni na wewe ulioko kwenye TV na wewe uliopo kwenye media yoyote. Wewe kama kanisa, Mungu amesema nami neno hili. Ikiwa saa 11 alfajiri, Bwana akanichukua katika maono. Aliponichukua katika maono, akanipeleka katika eneo moja ambapo ni kama mjini. Nikaona jinsi watu wanavyohangaika, kila mtu na shughuli yake, kila mtu na shughuli yake. Wengine wanauza, wengine wananunua, wengine wanakunywa, wengine wanakula. Kila mtu yuko busy na mambo yake. Amen. Akanipeleka moja ya eneo ambapo palikuwa na hekalu, na hapa ndipo ujumbe akanipa. Amen. Akanipeleka katika hekalu moja, akanionyesha watu waliokuwepo kwenye ile hekalu ambao walikuwa wamekaa katika hali ambayo si kwa namna ya kiibada, nao walikuwa wana mambo yao. Ni hekaluni, ni kwenye jengo hema kabisa la kuabudia, lakini kila mtu alikuwa na mambo yake. Hakuna kiongozi anayewaelekeza. Nikaona vikundi vikundi, wengine mpaka wakawa wanachana mbele ya madhabahu, wanachana tu nywele, wanajirekodi hivi, wanapitisha kama TV. Wengine wanapiga stori madhabahuni, wengine walikuwa wakicheza michezo ya kila namna. Amen. Nisikilize. Lakini wengine nje walikuwa wakizunguka zunguka zunguka. Unanielewa? Yaani wapo nao hawana kitu chochote wanachofanya. Nje na ndani pote hakuna kinachoeleweka. Amen. Sasa Mungu akanichukua akanitazamisha, akaniambia unaona kinachoendelea kule sokoni, kule mjini, na kile kinachoendelea kwenye hekalu. Akaniambia hakuna tofauti. Nikauliza kwa nini Bwana? Kwa kuwa hapa ni hekaluni, kule ni nje. Akaniambia hapana, ninachokiangalia ni kuyafanya yale maagizo niliyotoa kwa ajili ya kanisa. Maagizo yapi? Bwana akaniambia maagizo ya utakatifu. Kwa kuwa utakatifu ni kupita katika sheria na maagizo yote ambayo tumepewa kupitia maandiko na Biblia, kitabu kilichobeba maneno kwa ajili ya kanisa. Amen. Kaniambia watu hawasomi neno, dhambi hazikemewi, hakuna mtiririko wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Kwa lugha nyingine, watu hawaongozwi na Roho Mtakatifu, wanaenda kwa maelekezo ya mapenzi yao wenyewe. Na Bwana akaniwashia hasira ndani yangu, akaniambia pita, safisha. Akawa amenikabidhi kama mfagio, chuma ile ya kukusanya mpaka na kokoto na nini ile, sijui wanahitaji, sijui ni leki. Akanipa, pita. Anambia Bwana, hawa ni watu, nitawafagieje sasa? Anambia vifaa hivyo nilivyokupa Ni neno langu. Huo mfagio ni neno langu. Na hiyo reki ni nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwasaidia hao. Tumeenda katika toba, tumepita huko. Ameniambia tujiandae kwa ajili ya unyakuo, kwa kuwa wakati umekaribia.
Amina.
Kanisa lisipokaa katika hali ya usafi litaachwa.
Amina.
Usipokaa katika hali ya usafi utaachwa.
Amen.
Narudia tena, usipokaa katika njia ya utakatifu ambayo tumeitwa kupita kwayo, kwamba tutaachwa kama hatutakaa katika hiyo njia.
Amen.
Maandiko anasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu. Waipitao wajapokuwa wajinga hawatapotea katika hiyo njia.
Amina.
Nasema hatutapotea.
Amen.
Shika sheria ya Bwana, shika maandiko yamesema nini, na utende kile kilichoelekezwa katika hilo neno, kwa kuwa hukumu inakuja, kwa kuwa hukumu inakuja, kwa kuwa hukumu inakuja.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Nisikilize, kiti cheupe cha mwanakondoo kimewekwa tayari kwa ajili ya mwanakondoo Yesu Kristo aliye hakimu na mhukumu kwa ajili ya watu wakao duniani, watakaoshinda na wale ambao hawatashinda, wote atawahukumu katika hukumu zao zinazowastahili.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Geuka leo, tengeneza maisha yako, tubu dhambi zako, njia yako iwe imenyoka.
Amen.
Tuache chenga, tuache ujanja ujanja, tuache. Kama kuna wahubiri, tuhubiri kweli, dhambi tuzikemee na watu tuwaelekeze.
Amen.
Si kwamba hawajui dhambi, ila kuna kitu kimepungua hata kwetu, ile nguvu ya kuwabadilisha wengine. Tuna maneno, hatuna neno la kuwabadilisha wengine. Tutafute kuwa na neno la kuwabadilisha wengine ambalo linatoka katika nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Tokea Tanzania, kama ambavyo nilisema wiki tatu nyuma, nilisema nilimwona nabii mmoja ipo Dar es Salaam, ambaye alikuwa anaongoza kama jopo la watu wanaokuja kwenye stadium moja kwa ajili ya maombi na toba kwa ajili ya nchi.
Amina.
Na ndicho ninachokiona tena na tena kwamba Tanzania inaenda kuwaka moto wa Mungu. Lakini sharti ni hili, ili moto huu wake, lazima mimi na wewe unayenisikiliza tuwake moto wa utakatifu, ili mkono wa huruma za Mungu ushuke juu ya Tanzania.
Amen.
Katika ghadhabu yake akumbuke rehema. Maana amesema Kumbukumbu Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 7:14 kwamba watu wale tulioitwa kwa jina lake tukijinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wake kwa bidii, anasema ataiponya nchi. Sasa haanzi kuponya nchi na taifa mpaka ameponya kanisa lake. Kwa sababu taifa lipo kwa sababu kanisa lipo.
Amen.
Kanisa lisipokuwepo, taifa nalo halipo. Unanielewa ninachosema?
Amen.
Kwa hiyo Tanzania inayo neema, inayo neema. Lakini wakati na msimu huu juu ya Tanzania, msimu mpya, kuna mambo yatainuka ambayo yatakuja na machukizo ambayo itakuwa ni ishara ya kwamba ulimwengu wa roho pia kanisa lina mauzi na machukizo ndani, lazima litengenezwe ili pia taifa lipone.
Amen.
Unanielewa ninachosema?
Amen.
Unanielewa ninachosema?
Amen.
Sema amen. Kuwa na wakati mpya.
Pokea kwa jina.
Mungu akusaidie kuwa na majira mapya, majira ya utakaso, majira ya unyakuo. Tupo kwenye majira ya unyakuo. Usijisahau, njia zako zinyoke. Amen.